Karibu kwenye KipyengaChaMwisho. Yes, kila Alhamisi tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali, hususan kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na Kombe la Shirikisho la Azam Sports Federation, yale ambayo yanahusiana na maamuzi ya waamuzi wetu. Lakini kabla ya kwenda kuangalia kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo, kwanza kabisa tuna msiba mzito wa Tanzania, lakini pia wadau wa soka kuondokewa kwa mmoja kati ya wadau wa soka wakubwa kabisa nchini Tanzania, Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye amefariki wiki iliyopita siku ya Alhamis ya tarehe 2 na amezikwa leo tarehe 9 siku ya Alhamis. Hii ni ishara tu kwamba huyu alikuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa wa KipyengaChaMwisho. Amefariki siku ya Alhamis na amezikwa siku ya Alhamis. Kubwa tuseme tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Ahmed Ali, kama kawaida niko na Othman Kazi. Kazi ambayo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hali vipi Sheikh?
Safi, naona full majonzi.
Inasikitisha, inasikitisha, lakini tukisikitika sana mwisho tutakufuru.
Ndio.
Hakika kila nafsi itaonja mauti.
Ndio, ndio.
Inauma pale mmoja kati ya watu wa muhimu sana katika maisha yako anapoondoka.
Ndio.
Kwenye maisha yangu mimi nimeonana na mzee Mengi mara moja tu, mara moja tu, moja kati ya hoteli fulani hapo mjini, na nilipomsalimia aliniambia hujambo KipyengaChaMwisho. Nilishtuka kidogo, lakini nikajua kwamba ni mmoja kati ya watu ambao
Ni mdau.
na nakumbuka katika hadhara yake moja ya uandishi wa habari, unaona haya maneno ambayo tumeandika hapa, where is the good news gone?
Ndio, ndio. Ni nukuu yake.
Ni nukuu yake yeye, aliwauliza wahariri na wamiliki wa media.
Ndio.
Ukiona kwenye media, mbona habari ni za kuvutana vutana tu, kwani hakuna habari nzuri? Where is the good news gone? Ndio maana leo wakati tukitoa hii heshima za mwisho kwake, nimekumbuka hii statement yake.
Ndio.
Hakika tunatakiwa kupita katika mawazo yake.
Yes, na kwenye kupita kwenye mawazo ya Dr. Mengi, ndio maana KipyengaChaMwisho tunakosoa, lakini pia huwa tunaelezea mazuri ambayo yanafanywa na waamuzi. Ndio tunakuja pale kwenye where is the good news gone. Si tu kwamba tuonyeshe madhaifu ya waamuzi, no, lakini pia waamuzi wakifanya mazuri pia tunayasema hapa, si ndio maana yake mzee?
Exactly. Hakika kabisa.
Haya bwana, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na sasa rasmi, hebu tuanze kwa kuangalia kile ambacho tumekuandalia kwenye KipyengaChaMwisho. Na cha kwanza ambacho tunaanza nacho ni mechi kati ya Mbeya City dhidi ya Simba, Simba akishinda mechi hii, lakini ndani yake kulikuwa na matukio kadhaa, na tukio hilo ni penati ya Emmanuel Okwi ambayo unaweza kusema alinyimwa penati. Hebu tuangalie alafu tujiridhishe, je, it was a penalty or not?
Ahmed, ni vizuri wakati mwingine tukawa tunazungumzia matukio kutokana na uhalisia wa vitendo ambavyo vinatokea.
Ndio.
Nilisikia comment ya kocha wa Mbeya City baada ya mechi hii kwamba refa alitoa faul nyepesi nyepesi zilizosababisha magoli kufungwa.
Ndio.
Okay, tuseme kwamba faul zilizotolewa zilikuwa nyepesi.
Ndio.
Sawa. Nikaona hebu ngoja nichukue faul moja labda ilikuwa nyepesi zaidi ambayo refa hakutoa. Ndio hii hapa. Nani yuko kwenye miliki ya huu mpira hapa?
Okwi Emmanuel.
Hakika Okwi ndio yuko kwenye umiliki wa mpira, au sivyo? Hapo
Bado anaumiliki mpira, lakini beki wa Mbeya City amekwenda kublock kwa mbele. Yes.
Au sivyo? Kuna mguu wa beki wa Mbeya City umeenda pale.
Ndio.
Sasa mguu kwenda si shida. Sawa. Baada ya mguu kwenda, je, huyo beki alifanikiwa kucheza mpira?
Hapana.
Hakufanikiwa kucheza mpira.
Ndio.
Au sivyo? Badala yake Okwi anadondoka chini hapo. Nani yuko kwenye nafasi? Nani anaumiliki mpira hapo? Kwa hapa ilipo.
Baada ya kuanguka Okwi ndo mpira huo pale chini kwenye mkono wake.
Ina maana Okwi alipoucheza huu mpira, Okwi alipoucheza huu mpira ulienda kule ambapo yeye alitaka kwenda. Lakini tackle ya nani ya beki wa Mbeya City ikasababisha Emmanuel Okwi adondoke chini na mpira kumgonga Okwi mkononi, au sivyo?
Ndio.
Sasa hapa nataka niangalie position ya mwamuzi. Tumpe naye rangi nyeusi kama kawaida. Sawa? Huyo hapa. Halafu Mbeya City tuwape blue. 1, 2, 3. Halafu Simba tunawapa rangi yao ya asili. 1, 2, 3. Maana yangu ya kusema ni nini hapa? Kwa nini referee hapa asitoe penalty? Angalia, kuna wachezaji wawili, namba 1 na namba 3, wapo mbele ya referee.
Ndio.
Na wanamziba Emmanuel Okwi. Huyu namba 2 na namba 3 wa Simba. Sawa?
Ndio.
Hawa interfere hapo kwa namna yoyote. Sawa? Sasa hapa napataka hapa mimi mpaka hapa. Unaona position ya mchezaji wa Simba 1 Okwi mwenye mpira, namba 2, 3. Sawa? Namba 2 na namba 3 bado wako pembeni, lakini kadri move ilivyokuwa inaenda, unaona referee alipo na tukio linapokuja kutokea, kuna nani? Kuna watu kuingiliana hapo. Sasa tuanze upya hii. Hapa tutapata picha sahihi. Hapo anakwenda hapo.
Ndio.
Umeona tukio linapotokea?
Ndio.
Tuanze na nani? Na refa. Look at his position, namba 1 huyu hapa. Sawa. Halafu mbele yake kuna wachezaji wangapi wa Simba? 1,
1, 2.
2, 3.
Ndio.
Sawa. Alafu wako wangapi wa Mbeya City?
1,
1,
2.
2, 3. Hapa actually wako wawili.
Ndio.
Au sivyo? Sasa namba 2 na namba 4 na namba 3 blue. Bado kuna namba 1. Alafu position ya mwamuzi hapa sio position rafiki kuweza kuona vizuri.
Kinachoendelea.
Hapa referee alitakiwa awe eneo la somewhere hapa. Hapa ilipo namba 2. Ndio yeye alitakiwa.
Ndio.
Yaani alitakiwa awe pembeni kidogo, hii tukio angeweza kuona. Lakini angeweza hata kujiongeza. Sawa, kwamba mpira ambaye aliyekuwa anamiliki mpira ni Okwi, halafu umeenda sehemu Okwi ulipo.
Nini kimemsababisha Okwi kudondoka chini? Dhahiri kabisa Amechezewa foul, tena akizingatia kwamba anaona chini kuna mchezaji wa Mbeya City, wako wachezaji wawili wa Mbeya City wapo chini.
Ni kuchezewa madhambi.
Hawa ndio wamesababisha Emmanuel Okwi kudondoka. Kwa hiyo hii ilikuwa ni pena dhahiri kabisa ambayo Simba walinyima. Sasa hapo ndipo napojaribu kufikiria faul nyepesi ambazo zilizaa goli za Simba alafu hii isitolewe. Wakati mwingine walimu wanatakiwa kuangalia
Ndio.
A foul is a foul, iwe nyepesi au iwe ngumu. If it's a foul, it has to be a foul. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni penalty dhahir shahir ambayo Simba walinyimwa. Haya, limepita hilo, tukaangalie maamuzi mazuri kweli kweli ambayo aliyafanya mwamuzi kwenye mechi kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons.
Ndugu yetu
Ole.
Ole, mimi namtaga Shangalai. Sawa. Nimetoka kuzungumzia swala la makocha na kauli wanazozitoa.
Ndio.
Tizama hii hapa. Umeona hii tukio? Sasa naomba uangalie picha inayofuata. Mwalimu Adolf anamlalamikia fourth official kuhusiana na maamuzi yaliyotolewa na referee. Ahmed, how can you say kwamba hapa hakuna foul? Ngoja tuchukue ile ile original clip. Tuende hapo hapa. Umeona kinachotokea hapa? Anayeucheza mpira ni nani? Umeona huu mkono wa, is this not pushing?
Pushing.
Very clear pushing. Sawa.
Ndio. Ameruka na kiwiko hivi.
Na amempeleka huyu ni nani? Chona. Au sio?
Ndio.
And then coach unatoa comment hii. Unamjenga mchezaji au unambomoa?
Unambomoa. Unamfanya hisi mnaonewa wakati.
This is a very clear foul.
Ndio.
Ndio maana nimechukua hii clip. Ni clip moja nyepesi sana, lakini kocha kumlaumu referee. No, amlaumu kwa kitu ambacho kinastahili. Kwa mfano tukio la penalty ya Okwi, Aussems alitakiwa kumlaumu ile refa.
Ndio.
Bana, he didn't give us a penalty. Sawa. Lakini sio Msonzarimo kuna nini kusema kwamba mwamuzi alitoa foul nyepesi nyepesi sana. Sawa.
Sawa.
Ukija hapa the same. Kwa hiyo kuna haja ya walimu wetu kuna nini kuheshimu sheria za soka, kwa sababu huku ni kuto kuheshimu tu sheria za soka.
Haya, kwenye mechi hiyo hiyo ya Simba na Tanzania Prisons, hebu tuangalie Okwi Kiwiko.
Well, kuna kiwiko hapa, anakwenda Emmanuel Okwi, mara ameshika uso. Hii hapa. Nini kimetokea hapa? Hapa. Hapa. Najaribu kuangalia. Hapa kuna movement ya mkono inaendelea. Sawa?
Ndio.
Mkono umeenda sehemu ya uso. Sawa?
Ndio.
But unaona hapo
mbona hakionekani?
Hakionekani vizuri kutokana na engo ya kamera zetu.
Ndio.
Sawa. Tungekuwa na kamera upande wa pili.
Yep.
Lakini sasa narudia kuja kusema hiyo kwamba hii watu walikuwa kwenye motion. Kiwiko mimi huwa nasema Ni unaona kabisa mkono Unaenda, lakini hapa watu walikuwa wanashindana kukimbia.
unakwenda. Ndio.
Sawa, lazima kuna movement ya mkono. Sasa huu mkono ukifanya hivi, hii hapa ni kiwiko
Ndio.
na si vinginevyo.
Yep.
Kwa hiyo hapa sio kiwiko bali mkono umemgonga huko. Lakini
Yes, na mimi nilikuwa nadhani hivyo. Hapo ni hiyo ilikuwa ni Ramadhani Ibata na Emmanuel Okwi.
Hii hapa.
Yes, hiyo.
Umeona? Lakini hata kuna kitu hapa kinaonekana Bana.
Ila kwenye hii picha, amepiga Ibata.
Hapo kuna kitu unaona hii?
Ramadhani Ibata amepiga.
Hapo. Hapo ameingia mbele yake.
Huo mkono hapo.
Yeah.
Unaona huo mkono sasa wa mbele kabisa.
Yes.
Uliporudi ndo akamtwisha kiwiko. Ingawa wanaweza kusema ni professional kiwiko.
But no, there is a foul. Foul ipo kwa sababu gani?
Ndio.
Baada ya hiyo kitendo ambacho Ibata amesababisha Okwi kupoteza mpira, unasikia? Hakwenda kucheza ule mpira. Hakwenda yeye tena kucheza mpira.
Hebu kamera mbele mbona?
Hii inasaidia kidogo. Hii hapa. Bana.
Rudi tena nyuma. Hapo tena.
Hapa. No?
Bado hapo hapo kushaanza kulalamika. Rudi tena nyuma.
Ahmed napata mashaka. Hii hapo. Hapo sasa.
Na sio kiwiko.
Ni mkono.
Ni kofi.
Yeah. Sawa.
Ndio.
Sawa kabisa. Kwa hiyo
Hebu iachie tuone kama mkono unafika usoni ama ni janja Okwi.
alistahili
Bana, mbona kama ina
hapo ndio mkono umekuja. Unasikia Ahmed? Hapa Unasikia?
Alimgusa very soft.
Sio kwamba alimpiga. Alijaribu kumblock kwa kutumia mkono.
Ndio.
Hapa foul ipo. Foul ipo kwamba Ibata ametumia mkono kumzuia Okwi.
Ndio.
Alafu hakwenda yeye kucheza mpira, mpira akacheza mwenzake. So foul ipo, lakini ilikuwa ni foul ya kawaida tu.
Sawa.
Yeah.
Hiyo ni ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba, lakini pia tukatazame kadi za njano kwenye mechi mbali mbali.
Wakati naandaa hii tukio nilizingatia mechi mbili za nani, za Yanga.
Sawa.
Zitizame. Ngoja nikuwekea matukio. Ya kwanza Nusu finali.
Hii ni Yanga na Lipuli. Dudelo.
Shomari Lawi, moja kati ya waamuzi ambao hawateterekagi.
Ndio.
Akitetereka huyu basi ujue ni bahati mbaya, hajaamka vizuri siku hiyo. Why hizi foul? Tuanze upya. Hapa clearly Abdalla Shaibu intention ilikuwa ni kucheza foul, kafanikiwa kucheza hiyo foul.
Na hiyo Abdalla Shaibu alifuata mguu wa Miraji Madenge moja kwa moja
kabisa. Kwa hiyo ilistahili kadi ya njano.
Ndio.
Kaonyesha kadi ya njano. Ya pili amekuja kuchezewa Faisal Salum.
Ni Jimmy Shoji yule Mwasondole.
Sawa. Hakika kabisa ni faul iliyostahili kadi.
Ndio.
Kadi ya njano ameonyesha.
Sababu
Sasa hii hapa Jumanne Alfadhil huyo na Mohamed Banka. Umeona hii tukio?
Ndio.
Dakika ya ngapi? Ya pili ya mchezo.
Yeah.
Sawa.
Kuna mpira hapo?
Hakuna mpira.
Deliberate foul. Foul ya Makusudi.
Ni makusudi.
Abdalla Mturo, mwamuzi huyu kutoka Mtwara, mmoja kati ya waamuzi makini pia, hakuangalia dakika, aliona intention
Ndio. Ya Alfadhili.
ya Alfadhil katika hii tukio, kudhibiti nidhamu moja kwa moja kamwonyesha kadi ya njano. Sawa, very good decision ya Mturo hapo. Na hii kidogo mimi imenifurahisha bwana. Mwangalie Faisal Salum hapa. Mwangalie. Aya, aya. Sasa unapofanya kitendo hichi hapa, unamwona hapa kwamba amemshika jezi.
No.
Huyu bwana mdogo alikuwa anatoka kwenye akademi ya Azam, eh?
So Faisal.
Huyu wa prison huyu.
Nani simuona vizuri.
Huyu nahisi ametokea kwenye akademi ya nani hii ya Azam, moja kati ya zao ya Azam FC hii.
Okay.
Unaona kwamba Faisal Salum amemvuta kabisa jezi. Unaona hapo?
Yeah.
Amemshikilia jezi. Kwa hiyo alikusudia Faisal Salum kucheza foul. Sasa unapokusudia unategemea nini? Lazima kadi itatoka, Sheikh.
Sawa.
Kwa hiyo haya ni maamuzi machache mazuri ambayo yeah.
Maamuzi mujarab kabisa. Haya, tukitoka kwenye hizo kadi za njano, hebu tuangalie goli la Lipuli kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga.
Ahmed, hii mechi ilikuwa moja kati ya mechi bora kabisa ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup ninavyoona.
Sana. Sana, sana, sana.
Yaani niliona kuna kitu niliona kwamba timu zote zingekuwa zinacheza mpira wa ushindani namna hii bwana, ligi yetu sisi ingekuwa moja kati ya ligi bora kabisa.
Kuna mtu alisema hii ndio ilipaswa kuwa fainali.
Huwezi ukajua finali ikawa ngumu zaidi ya hii. You never know.
Inawezekana, lakini kwa mpaka sasa kwa tulicho nacho Yanga dhidi ya Lipuli ina hadhi ya kuwa fainali.
Au sivyo? Ya nani, Yanga Azam, Lipuli Azam. Pia hizi timu kufika hapa, kuna wengine waliondolewa raundi ya kwanza, Sheikh.
Si mchezo. Nawakumbuka.
Hapa kuna tatizo gani kwenye hili goli?
Alipiga Saliboko.
Kuna tatizo gani kwenye hili goli? Kuna mtu katika vijiwe vyetu vya jioni alisema bana, Kindoki ule mpira alikuwa ameudaka.
Ndio. Aha.
Hapa kaudaka kweli hapa? Kweli ameudaka au ameuputa?
Anauputa, hakuudaka Kindoki.
Aliuputa, au sivyo? Kwa hiyo hakuna foul iliyochezwa kwenye mikono ya Kindoki hapa. Unaona? Yeah, very clearly.
Aliutema mara ya kwanza ukawa unambamba eneo lake. Akamwona Saliboko anakuja akaamua kupiga kofi.
Kupiga kofi. Yeah.
Alikopigia kofi akakutana na Paul Nonga akaweka kambani.
Yeah.
Kwa hiyo si kama alidaka na si kama alipokonywa, ni yeye mwenyewe.
Baba nani? Anaitwa baba nani? Baba pa.
Baba Paroko. Ana kanisa lake Ngokolo kule Shinyanga. Haya, tuka
Hivi ni uhakika au ni ukweli?
Swala la nini? La uparoko. Nonga mtu smart wewe. Tuangalie goli jingine la Lipuli dhidi ya Yanga, kama kuna harufu harufu ya offside hivi.
Ngoja tunuse, Sheikh. Vincent, unalalamika nini? Vincent Dante, unalalamika nini? Sijaona hapa anacholalamika kwanza Vincent. Hakuna kosa hapa Vincent amefanya kweli. Mpira huu unakwenda Hajamsukuma kweli hapa?
Hebu rudi nyuma.
Hajamsukuma kweli hapa.
Naona kama ilikuwa ni kuzidiana nguvu.
Hii hapa.
Hapo.
Faul ipo, hamna faul hapa?
Rudi tena nyuma, rudi tena nyuma. Usitake nikanani. Ehe. Nikasema uongo, mwezi mtukufu.
Ehe.
Ah, hamna faulu, hamna faulu.
Hamna faul. Hakuna.
Hamna faulu.
Kweli hamna faul.
Hii hapo.
Angalia tena. Alianza kumshika muda.
Alimshika alafu akamwacha.
Yeah. Kwa hiyo alimshika, sio?
Alimshika.
Faul ipo, hamna?
Kama alimshika faulu ipo.
Ipo eh?
Alimshika mwanzoni. Wakati mpira unapigwa unakuja huko juu, Dante alianza kucheza na mwili wa Paul Nonga alafu baadaye ndo akaja akamwachia.
Hapa sasa. Hapa sasa ndo kwenye shughuli.
Ndio.
Sawa. Hapa leo kazi ninayo hapa.
Ndio.
Sio ndogo. Na hapa namba kwanza, mchezaji ambaye yupo kwenye offside zone
Hiyo namba moja ni mchezaji wa Yanga, Shaibu Ninja huyo.
wa Yanga. Sawa.
Ehe.
Yuko karibu. Je, ni uhakika yupo karibu na mstari wa goli lake au kuna mchezaji ambaye amempita yeye?
Anaonekana yeye kama wa mwisho.
Hakika yeye ni wa mwisho.
Ndio.
Sawa. Sasa itizame hii move. Achana na Kindoki, sijui alienda kufanya nini pale kwa assistant referee. Nataka nikuonyeshe kitu kwanza. Mchezaji ambaye anadaiwa kuwa ameotea. Sawa.
Ilichezwa.
Mpira ulipokuja umechezwa na kuna mchezaji wa Lipuli kaupiga mpira kichwa.
Sawa.
Sawa? Lipuli tunaweza tukawapa rangi nyekundu. Huyu hapa namba 1, huyu hapa namba 2. Huyu namba 2 ndiye mchezaji ambaye nataka tumfuatilie. Sawa? Huyu hapa. Huyu ndio mimi nataka tumfuatilie.
Ndio.
Huyu tuliyemwekea. Haya. Kuna offside hapo kweli?
Amna offside.
Ametoka katikati ya
Katikati ya msitu wa mabeki wa Yanga.
Kindoki, mimi sijui alimfuata nani kuja
Sababu yule pale, yule huyo anaondoka, aenda anapiga.
huyo, kapiga ya kwanza, replay
Hiyo
hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo.
anapiga kichwa cha kwanza huyo, yule katikati, huyu anageuka anaondoka sasa.
Na Abdalla Shaibu Ninja alikuwepo kule mwisho.
Hamna offside hapo.
Asante.
Hamna offside, goli mbili halali kabisa ambazo Yanga alifungwa. Tukatazame tukio la mwisho kabla ya kwenda break, Othman Kazi, nalo ni Ninja no offside.
Free kick
Ndio.
Ibrahim Ajib.
Ndio.
Naanza kuwachora wachezaji wa Yanga.
Ndio.
1 offside position, 2 offside position, 3 not offside, 4 not offside.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Haya, tunakuja kwa Lipuli. Namba 1 huyo hapa, 2 huyo hapa, 3 huyo hapa, namba 4, namba 5. Sawa.
Ndio.
Tizama mguu wa namba 4. Sawa. Tizama mguu wa namba 4 sehemu ulipo. Uko juu ya mstari wa offside.
Sawa.
Alafu mtizame mchezaji wa Yanga tuliyempa namba 3.
Ambaye ni Ninja.
Kija hapa Mpigaji wa free kick namba 5.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Wakati mpira ulipokuwa unapigwa na Ibrahim Ajib namba 5 hapo. Unatizama namba 3 Abdallah Shaibu sema alipo. Sawa. Haya, tuje tuangalie sasa. Kulikuwa na offside?
Haikuwa offside. Line 2 hapo amedevela.
Amefanya?
Amedevela. Manake amechemsha. Offside alikuwa ni Makambo na Shishimbi ambao hawakuinterfere mchezo.
Ndio alikuwa. Na tena kuna kitu hapa, ngoja tufundishane.
Ndio.
Baada ya hiyo free kick kupigwa, sawa, baada ya hiyo free kick kupigwa, huu mpira ulipochezwa na Abdallah Shaibu, kwa sababu yeye alipoenda kucheza mpira hakuwa kwenye offside position.
Ndio. Ndio.
Hakuwa kwenye offside position.
Offside position.
Ina maana yeye hapo alipopiga mpira kichwa, offside ya hao watu wawili imeshakufa.
Ndio.
Kwa nini inakufa? Kwa sababu tunahukumu offside pale pasi yangu mimi napoielekeza kwako wewe Ahmed.
Ndio.
Wewe ulikuwa kwenye nafasi gani?
Ndio.
Sasa kwa wakati huu, wakati Abdallah Shaibu anapiga huo mpira kichwa, Makambo pamoja na Shishimbi namba 1 na namba 2 wote wako nyuma ya Abdallah Shaibu.
Oh.
Ina maana offside hapo, mpira ulishavuka.
Hakuna.
Mpira ulipopigwa na Abdallah Shaibu kuja kwa Shishimbi na Makambo, walikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo kama wangefunga hapo ingekuwa ni goli.
Ingekuwa goli, ingekuwa goli.
Sawa. Kwa hiyo hiyo haikuwa offside, tumejiridhisha hivyo. Na kwa sasa hebu tukapate mapumziko kidogo, alafu tarejea kuja kuangalia matukio mengine ambayo yametokeza kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Hii ni KipyengaChaMwisho. Yes, tumerejea tena. Hiki ni KipyengaChaMwisho na bado tunaangalia matukio ambayo yamejitokeza kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Mimi ni Ahmed Ali, niko na Othman Kazi, na sasa tunakwenda kuangalia tukio la Ngasa kunawa mpira ama Ngasa kucheza mpira kwa mkono.
Ilikuwaje? Kwanza tazama ni dakika ngapi?
Ya 52.
Sawa.
Ndio
Alafu angalia magoli.
2-0.
Alafu angalia hii tukio.
Maridadi kabisa ile Ibrahim Ajibu. Anajua sana huyu.
Angalia hapa. Umeona? Dhahir kabisa kachukua kwa mkono. Very well noted na Shomari Lawi. Kitu alichomnyima hapo Ngasa ni kadi tu.
Ndio.
Hakika kabisa Ngasa kaunao.
Lakini mbona kama na Haruna Shamte pia naye alizuia kwa mkono pale. Hebu tujiridhishe. Naona kama mikono miwili imetembea pale. Hii hapo.
Hii sawa.
Sonso akakosa hiyo Haruna Shamte huyo huyo huyo.
Haijaenda mkononi.
Hii hapo.
Angalia inaenda kwenye tumbo ya Haruna Shamte. Hii hapa ni kwenye paja.
Hiyo pap.
Unaona hapa? Paja hilo. Mikono ilikuwa nyuma. Ngasa ndio kauchukua kwa mkono.
Hajagusa.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni sahihi kabisa, foul kuelekea Yanga, lakini na kadi ya njano kwa Ngasa ilimhusu hapa, kwa sababu kachukua kwa makusudi, deliberately. Sawa, kafanya makusudi.
Sawa.
Yeah.
Haya, tutazame penati ya Tambwe. Ilikuwa penati si penati? Mchezo huo huo wa nusu finali kombe la shirikisho Azam Sports Federation. Hiyo.
Hapa kuna controversy nataka nilianzishe.
Ndio.
Unakumbuka tukio la Okwi against Mbeya City?
Ila la mkono lile.
Against Mbeya City. Sawa. Tambwe kafanyikiwa kucheza mpira.
Ndio.
Sawa. Mguu wa nyuma wa goalkeeper Mohamed Yusuf.
Ndio.
Anaitwa Mohamed Yusuf, sio?
Mohamed Yusuf, moja kati ya makipa bora kabisa Tanzania hivi sasa.
Unaona huo mguu? Huo mguu ulionyanyuka huo.
Ndio.
Huo mguu huko umeenda kufanya nini huko juu? Yuko kwenye motion, sio? Yuko kwenye motion, unakuja kumgonga hapa nani hii? Unamgonga hapa.
Tambwe.
Unamgonga kule Tambwe hapa. Angalia hapa. Unaona sehemu mguu ulipo? Haujamgonga wewe Tambwe hapa. Au sivyo?
Yani ni kwamba kuanzia eneo la paja kushuka hadi kwenye mguu lilikuwa liko mwilini mwa Tambwe.
Samahani. Hamna shot nzuri zaidi ya hii tunaweza tukaipata. Unaona hiyo?
Ndio.
Hapo alipeleka mikono. Na akipeleka mkono lazima mguu utanyanyuka tu kama anapeleka mkono hivi.
Unyanyuke. Ndio.
Au sivyo?
Ndio.
Balance yake ipo kwenye mguu mmoja. Sasa alivyopeleka amemgonga pale, hakika kumgonga amemgonga Amissi Tambwe, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka hapo bado hajamgonga. Amissi Tambwe tayari ameshafika. Amissi Tambwe ameshafika kwenye mwili wa Mohamed Yusuf, au sivyo?
Ndio.
Halafu goalkeeper yupo ndani ya eneo lake zaidi, ndio kwanza ametoka nje ya goal area ambayo ni hiyo eneo la sita.
Eneo lake.
Sawa?
Ndio.
Nadhani hapa yalikuwa ni maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi naona alikuwa sahihi kabisa kutoa penalty pale, kwa sababu hapakuwepo na intention ya Mohamed Yusuf kumchezea foul na ni Tambwe.
Tambwe.
Ni motion alienda nayo, na hata ule mpira nani Amissi Tambwe anavyoupiga ameupiga juu.
Sawa.
Sonso yuko pale, alikuwa na uwezo wa kucheza huo mpira.
Ndio.
Nani jezi namba 4 huyu wa Lipuli alikuwa na uwezo wa kucheza huo mpira. Ngayoma huyo, eh?
Ngalioma.
Wote wale walikuwa na uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo nadhani nani ulikuwa ni uamuzi sahihi kutolewa kwa penalty hapo.
Sawa, haikuwa penati hiyo, tumejiridhisha namna hiyo. Tutazame pia tukio la Ngasa kujitupa. Bado tunatazama mechi hiyo hiyo ya Yanga na Lipuli, dakika ya 72.
Uzuri moja, hii mechi ilikuwa na matukio mengi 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 mno, kubwa sana, pressure ilikuwa kubwa sana.
Sasa pressure ilikuwa ni kubwa sana.
Hii hapa, okay.
Amejiangusha Ngasa. Ngasa amna mkono.
Mbona mimi naona kuna mkono nauona hapa bwana?
Amna.
Kuna mkono umeenda tumboni kwa Ngasa. Huu hapa. Sikuna mkono.
Na mimi nimeuona.
Unauona mkono eh? Huu hapa. Au sivyo?
Ndio.
Umeuona mkono?
Nimeuona.
Mkono wa nani umeuona?
Wa William Lucian. Lakini pia kuna mkono wa Ngasa unakwenda kwa Lucian pia.
Umeona? Sasa hapa unachohukumu ni kitu kimoja. Sawa? Impact ya huu mkono Ni tofauti na ile tukio la Okwi alivyo sorry, sio Okwi, Faisal Salum alivyomshika striker wa Prison, kumshikilia. Hii hapa ni national movement ya mkono. Kwa hiyo hapa there is no holding. Aliweka mkono kwa sababu Ngasa alipeleka mkono wake, kisha akajirahisisha.
Ndio. Ingawa mkono wa William Lushan ndo wa kwanza kufika maungoni kwa Ngasa.
Mimi nacho, unapohukumu foul unatakiwa kuangalia impact, kwamba huu mkono ulikuwa na impact gani ya kuweza kumdondosha huyu mtu au kumzuia huyu mtu.
Ndio.
Kama hamna impact, play on.
Kwa hiyo huo lakini umemwangusha.
Hapana, hajamwangusha, hajamwangusha, hajamwangusha kwa sababu kumwangusha, unasikia, labda siku hizi sisi huwa tunatoaga nani, tunatoa darasa hapa hapa wa ndani ya nani, ndani ya kipenga, unasikia.
Hiyo. Ndio.
Tufanye hivi, unaona huu mkono wangu Ahmed, naomba njoo mara moja, njoo tutoe darasa hapa hapa.
Ndio. Tusiangushane sasa.
Hapana, hapana, hapana.
Ehe.
Haya, unataka kupita, unaona mkono huu, mkono kuna impact wa huu mkono mimi kukuzuia wewe, nenda
Amna. Amna.
Ipo impact.
Amna.
Haya, rudi tena. Haya, twende, nenda. Impact ipo hamna?
Ipo, ipo.
Kwa nini nimekuzuia?
Umenizuia.
Haya, nenda. Nimekuzuia.
Hapana.
That's it.
Lakini sasa hapa mkono wa Lucien umeonekana kuleta impact kwa sababu Ngasa kaanguka.
Ni mwepesi sana ule mkono.
Nani anapima huo wepesi?
Ni haya, njoo. Jifanye unadondoka.
Mbele nyuma.
Ah, mbele of course. Unaenda mbele.
Nitaanguka kweli ujue?
Ah, nenda tu. Kulikuwa na impact.
Amna impact.
Umejiachia.
Okay.
Sawa, kwa sababu mimi niliweka mkono. Ni uamuzi wako wewe. Sawa? Ni uamuzi wako wewe.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo anko
Kwa sababu kama Ngasa ange force kwenda, alikuwa haendi kupata haendi ku create chance ya dhahiri ya ufungaji goli, au sivyo?
Ndio, ndio.
Penalty ingekuwa ni chance ya dhahiri. Dakika ya 72 ya mchezo, goli halitaka kuingia.
72. Kwa hiyo
Forward hatumii ujanja wake hapo.
anko hapo ametudanganya. Anko wewe. Haya, tukitoka hapo kwa Ngasa, hebu tukaangalie mpira wa kurusha. Hii nao siku hizi imekuwa na tabu tabu sana.
Kuna vitu bwana, inabidi mi hapa sina cha kuongea bwana. Mpira umetoka, huo mpira umerushwa. Ahmed, mpira umerushwa vizuri kweli?
Ndio.
Karusha vizuri kweli? Cross, eti Makambo anapita pale mbele, anashindwa kucheza mpira. Hapo sasa huu mpira umerushwaje?
Kwanza karushia ndani. Unaona Juma Abdul alipokaa? Karushia ndani.
Unaona hiyo? Sasa sheria namba 10 inasema ufungaji wa goli, katika ufungaji wa goli, goli linakubalika endapo hakuna uvunjifu wowote wa sheria.
Ndio.
Angalia hii movie ilivyoenda. Juma Abdul anaurusha huu mpira, ngoja mpira utoke. Umetoka. Unamwona Juma Abdul alipo?
Yuko ndani.
Yupo wapi?
Yuko ndani.
Yupo ndani. Sawa. Ameurusha huo mpira, umeokolewa. Faisal Salum anakuja anaurudisha tena. Sawa. Juma Abdul anaenda anatia cross. Wakati anapiga cross, Heritier Makambo anaenda kucheza huo mpira.
Ndio.
Bahati nzuri tuseme huo mpira umempita goalkeeper, amefanikiwa kuukamata huo mpira.
Kaukosa.
Je, Heritier angefunga hili goli ingekuwa ni goli sahihi?
Ahmed, ingekuwa ni goli sahihi, lakini ingekubaliwa,
Lisingekuwa sahihi kwa sababu kumetokea uvunjifu huku wa sheria.
au sivyo? Kwa hiyo hii ni moja ya tension.
Hii ni kazi ya line 1 kwa sababu alikuwa naye pale.
Line one, yes. Yes.
Sasa inawezekana hakumuona, lakini kama humuoni mtu mwenye mpira unamwangalia nani?
Tunarudi kuangalia uhalisia wa mchezo. Yaani hii mechi ilikuwa na pressure kubwa.
Kwa sababu unaona
Unaona huyo anaondoka. Anaondoka wala alikuwa hatizami. Unamuona eh?
hamwangalii
Yeye anamtizama nani? Second last defender.
anamwangalia mtu.
Anamtizama second last defender, hamtizami Juma Abdullah anapotaka kurusha mpira. Alikuwa hamtizami. Ndio maana hakumuona.
Na kimsingi hapo alipaswa kufanyaje? Kumwangalia Juma Abdul ama kucheza offside?
Kwanza mpira dead ball.
Sababu pale yeye alichokuwa anaangalia ni offside.
Sikiliza. Sikiliza, kwenye dead ball kitu cha kwanza ni pale mpira unapotaka kuanza, lakini hapo hapo unamtizama kwa assistant referee, unamtizama mchezaji wa mwisho. Yani wale wanakuwa na macho kodo wanasema unatizama screen huku, lakini na Ahmed pia unamtizama. Umeona?
Machokodo mkumbusha nyimbo. Sawa. Kwa hiyo hapo tumeona udhaifu. Tukatazame mabadiliko ambayo alifanyiwa Kelvin Patrick Yondani Cotton Juice, tuone na yenyewe kuna udhaifu gani wa kuweza kujifunza jambo hapo.
Mechi ilikuwa na tension kubwa, sio bure.
Sana sana hapo wananchi wako nyuma kwa goli mbili, lazima pressure iwe kubwa.
Dakika ya 74 mchezo. Angalia fourth official amefanyaje?
Ameonyesha anatoka namba 20 anaingia namba 5.
Sawa? Angalia sasa, anayetoka yuko wapi?
Bado hajatoka.
Yuko wapi?
Yuko ndani ndo kwanza anajivuta.
Unaona?
Wakati huo Yondani ameshaingia.
Angalia hapa, assistant referee, I mean fourth official ameshaondoka.
Ameshaondoka, yani ashamaliza jukumu lake.
Ina maana kama sio umakini wa referee, si kama sio umakini wake, Yanga wangekuwa wanacheza wachezaji 12, kwa sababu hakuna mchezaji aliyetoka, hakuna mchezaji aliyetoka.
Shomari Lawi. Ndio. Yeah.
Yondani ameshaingia.
Ndio.
Lakini tena hapa alichokosea Shomari ni kitu kimoja, alitakiwa kumwonyesha Kevin kadi ya njano kuingia uwanjani bila ruhusa ya mwamuzi.
Okay.
Sasa nataka kuthibitisha, hajapewa Yondani, hakupewa ruhusa na mwamuzi. Angalia hapa, imenyanyuliwa ubao, unamwona fourth official hajamruhusu wala nani wala referee.
Ila kama fourth official alishamaliza shughuli yake hivi.
Fourth official anatakiwa kumzuia mchezaji anaye, yes.
Ndio. Akumzuia sasa, akumzuia.
Kwa sababu gani?
Akumzuia sasa.
Fourth official hakuwa makini kwamba, alafu ukiangalia kuna movement ya watu hapa wanapita pita, unaona eh?
Ngoja Shomari pale alionyesha mkono hivi, alikuwa anamaanisha nini?
Substitution.
Substitution.
Ameruhusu substitution, ameruhusu substitution kwamba mchezaji atoke then Yondani aingie.
Maana yake ameruhusu. Kwa hiyo ameruhusu. Sasa Yondani alikuwa na kosa gani?
Sasa kosa ya Yondani, ameingia kabla mwenzake hajatoka, sawa?
Okay.
Alitakiwa asubiri
Sasa ni kosa la Yondani au kosa la Alochilo kutoka?
ya Yondani, ya Yondani.
Sio Alochilo kutoka.
Hapana, ya Yondani alitakiwa asubiri mpaka yule atoke ndio aingie.
Okay.
Sawa Sheikh?
Sawa.
Huruhusiwi kupanda ndege mpaka ukate tiketi.
Ndio.
Sio daladala hiyo.
Tuje kwenye seconds goalkeeper, dakika za goalkeeper. Hii zilipelekea akaonyeshwa kadi ya njano Mohamed Yusuf.
Alionyesha kadi.
Kitu kama hicho. Kama si kadi ya njano basi ilichezwa faulo. Pap.
Stop. Anaumiliki mpira hapa.
Ndio.
Sawa. Ngoja tumwachie ajitulize. Ametulia hapa. Sekunde ya ngapi? 61 51. Goalkeeper anaruhusiwa kukaa na mpira sekunde ngapi?
6.
Ina maana mpaka sekunde dakika 61 na sekunde 57 alitakiwa awe ameshauachia mpira.
Ndio.
Angalia kilichotokea. Hapa ndipo utakubaliana na mimi, Shomari Lawi yuko makini na mambo haya.
Ndio.
Sawa? 62 anaenda nao tu. Firimbi hiyo. Yani alikaa na mpira Kwa muda Mrefu zaidi kuanzia sekunde ya
Mrefu. Huyo kaudaka pap 47.
50 tuseme. 50 mpaka
Akaanza kujichekechekea huyo huyo 56 zake zimeisha hapo, 57, 58, 60. Sekunde nyingi kweli kweli.
Sana.
Yeah. Naona mpaka wenzie wanamlaumu.
Wanamlaumu, yes. Hakumwonyesha kadi, iliweka tu indirect free kick.
Okay.
Yeah.
Lakini alistahili kadi or not?
Yeah, na adhabu yake? No, no, no.
Ni indirect free kick tu basi.
Indirect, yes. Adhabu yake ni indirect free kick, sio kadi.
Okay.
Sawa.
Haya, hongera kwa Shomar Lawi kwa maamuzi mujarab kabisa. Bana, tumalizie na tukio la Kagere kwenye goli dhidi ya Coastal Union.
Goli 8. Kati ya 8, 3 amefunga Meddie Kagere.
Ndio.
Lakini ile goli lilipatikana vipi? Cross Emmanuel Okwi. Sawa?
Yeah.
Kagere kaenda kapiga kona. Kona ndio ilikuja kuzaa goli la 4 lililofungwa na Meddie Kagere.
Yeah.
Hii ilikuwa sahihi? Ha? Ipo sahihi? Hii hapa. Sawa? Goalkeeper kaenda kucheza mpira. Amepokonywa mpira.
Nani kapokonywa?
Goalkeeper.
Sio 50-50 ile. Wamekutana kipa na Okwi.
Wait, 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 wait. Sawa.
Ndio.
There you are.
Amegongwa.
Amefanyaje?
Amegongwa kipa. Yeye ndo kwanza kufika kwenye mpira.
Mimi siku zote ndio kitu nayoangalia. Nani yuko kwenye playing distance? Sawa. Goalkeeper ana advantage anapokuwa ndani ya nani hii?
Ndio.
Ndani ya penalty box. Sawa. Goalkeeper kafanikiwa kucheza huo mpira. Na Emmanuel Okwi amekuja amemgonga. Sawa Sheikh. Kwa hiyo it was supposed to be a foul kuelekea nani?
Ilikuwa ni foul hiyo. Lango la Simba.
Kuelekea goli la Simba. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo goli la 4 lilipatikana kwa uvunjifu wa sheria.
Sheria.
Sawa. Wahuni wa mpira watakwambia basi tunatoa hilo moja, yanabaki 7. Bana, hiyo ndio tamati ya kipenga cha mwisho kwa siku ya leo. Tumekuwa tukiangalia matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na zile za Kombe la Shirikisho za Azam Sports Federation. Tukutane hapa tena wiki ijayo kwa ajili ya kuangalia mengine ambayo yatajitokeza kwenye mechi mbalimbali za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Othman Kazi, kuna la ziada au tukafuturu?
Tukafuturu. Wewe hujafuturu Sheikh?
Sasa hivi ni daku. Itakuwa daku.
Twende tukapate daku bwana.